Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Othman Masoud Othman, amesema serikali ina wajibu wa kuunga mkono juhudi za wanamazoezi nchini ili kuwekeza katika afya ya jamii ambayo ni mtaji muhimu kwa maendeleo ya taifa. Mheshimiwa Othman ameyasema hayo leo huko Uwanja wa Amani Zanzibar katika salamu zake kwa wanamazoezi wakati wa bonanza la kutimiza miaka 18 tangu kuasisiwa kwa kundi la mazoezi ya viungo Amani Fitness la hapa visiwani.
Mimi nawashukuru kwa dhati kabisa. Juhudi hii, uwekezaji huu mlioufanya, basi tunauunga mkono kama serikali na tutaendelea kushirikiana kadri inavyowezekana lile la kuliwezesha, ili vikundi hivi vipate wanachama wengi zaidi, vitoe mwamko mkubwa zaidi, kwa sababu inatusaidia kwa namna nyingi sana.
Mheshimiwa Othman ambaye ameungana na wanamazoezi katika matembezi maalum yaliyoanzia viwanja vya Mnara wa Mapinduzi Kisonge mjini Unguja hadi Uwanja wa Amani, amepongeza vikundi vya mazoezi nchini huku akisema mazoezi ni uwekezaji mzuri kwa afya bora ya mwanadamu ambayo husaidia kuepuka maradhi mengi yakiwemo yasiyo ya kuambukiza.
Moja katika gharama kubwa ya nchi zetu sasa hivi ni kutibu maradhi, na sehemu kubwa ni kutibu maradhi haya yasiyoambukiza ambayo yanatokana zaidi na mfumo wetu wa maisha, na moja ni hili la kukosa kuchangamsha mwili kwa mazoezi.
Naye mwenyekiti wa chama cha mazoezi ya viungo Zanzibar, Bwana Saidi Suleiman Saidi, ameshukuru mshikamano wa vikundi vya mazoezi ya viungo kutoka Tanzania bara na Zanzibar uliopelekea kutekeleza bonanza hilo kwa mafanikio.
Niwaombe wale wote waliokuwa hawajajiunga na vilabu vya mazoezi katika jamii zao au sekta zao za vijiji wanavyoishi wakajiunge mara moja. Tuendelee kuisaidia serikali yetu katika majukumu ambayo yanawasaidia kila siku kwenye hususan swala la maradhi.
Akisoma risala ya klabu hiyo yenye wanachama 115, Bi Asma Yahya amesema mbali na mazoezi wanajikita pia katika shughuli za kijamii.
Katika maadhimisho ya miaka 18 tuliandaa wiki ya Bonanza, ambapo pia tumeendelea kutoa huduma za kijamii kama hizi kuchangia damu, ambapo tulichangia chupa 30 na kufanya usafi katika maeneo yaliyotuzunguka ya Amani, na pia tulitembelea watoto yatima na kuwapa msaada.
Nikiripoti Abedi Khamis, Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais.